Lakini ninapenda pia kupongeza mkurugenzi na halmashauri yote na mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, japo hayupo mwakilishi wake katibu tawala, kwa kutoa fedha na mapato ya ndani. Katika vitu ambavyo nimesema sasa hivi kwenye ziara zangu tunazisisitiza na miradi tunayotaka kukagua ni ile ambayo inatokana na fedha za halmashauri za mapato ya ndani. Mara nyingi tumekuwa tukienda kwenye halmashauri tunatembezwa kwenye miradi ambayo fedha zinatoka serikali kuu ambazo Mheshimiwa Rais anazileta moja kwa moja, kwa maana ya miradi ya SEQUIP, miradi ya Boost na mingine. Kwa hiyo hizo tumekuwa tukitembelea sana, lakini tukawa na hatujaweka nguvu nyingi kwenye miradi ya ndani. Unakuja kukumbuka halmashauri kumbe inakaribia kumaliza mwaka haijatoa fedha ambazo zitakiwa zitoe kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wake. Kwa hiyo leo nimefurahi kutembelea mradi ambao ni wa fedha za halmashauri ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo ni wajibu wenu. Nafikiri Kongwa ni asilimia 40 ya mapato mnatakiwa mpeleke kwenye miradi ya wananchi. Lakini kwa taarifa mlionipa naamini kuwa mmefikisha asilimia hiyo. Hadi sasa umetoa asilimia ngapi mkurugenzi?
Tisini na mwaka jana ilikuwa 95.
95 ya mwaka au ya kipindi
Maana ni kile ambacho nimeshakusanya ya kipindi cha Julai hadi Disemba.
cha hadi Disemba? 90 na
94, 94.
94. Basi tukupongeze, hujafika 100 lakini umekaribia 100. Tukupe maua mengi mengi, kwa sababu hayo ni maelekezo ya serikali kwa katika mapato haya, mapato mengi yanatokana na shughuli za wananchi katika halmashauri yetu. Kwa hiyo lazima kipato kingine asilimia 40 irudi kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya wananchi. Na nitumie nafasi hii kupitia hapa wilaya ya Kongwa kutoa maelekezo kwa halmashauri zote za mkoa wa Dodoma ambazo hazijakamilisha kutoa fedha kwa ajili ya miradi zinazotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa maelekezo ya serikali, ziko halmashauri zinatakiwa zitoe asilimia 20, ziko halmashauri zinatakiwa zitoe asilimia 40, na ziko halmashauri hasa majiji inatakiwa watoe asilimia 70. Kwa hiyo yoyote ambaye hajakamilisha kiasi kile alichotakiwa kutoa mpaka Disemba ahakikishe amekamilisha. Sasa hivi ziara zangu zote ni kutembelea miradi ambayo inatokana na mapato ya ndani ya halmashauri ili kuona commitment ya kila halmashauri kufuata maelekezo ya serikali ya kurudisha mapato yale sehemu kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wao. Miradi ile ina umuhimu kama ilivyo miradi mingine yoyote na ina ulazima wa kutoa fedha kama ilivyo miradi mingine yoyote ile. Na ndiyo maana halmashauri inakubaliwa kupokea fedha au kukusanya, si kwa ajili ya shughuli tu za kwetu za vikao, si za vitu gani, ni kwa ajili ya maendeleo pia ya wananchi. Kwa hiyo nisisitize halmashauri zote ambazo hazijatimiza wajibu huo kwa mapato mpaka Disemba wahakikishe wanazipeleka kwenye maendeleo ya wananchi.